Na tukiachana na hayo, baadhi ya wanawake kutoka kaunti ya Meru wamepata mafunzo na kuwezeshwa kuhusu haki zao za kiraia na ufahamu katika uongozi wa kisiasa kutoka kwa muungano wa wabunge wa kike humu nchini KEWOPA. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Meru Elizabeth Kailema aliishukuru KEWOPA kwa kutoa mafunzo kwa wanawake na vilevile wanaume wachache kuhusu uongozi wa kisiasa, haswa wanawake, kwani kwa ujumla wanakumbana na changamoto nyingi kutokana na wenzao ama kutoka kwa wenzao wanaume wanapotaka kuwania viti vya kisiasa. Mwakilishi huyo wa kike wa kaunti ya Meru aliwahimiza wabunge na wawakilishi wa wanawake pia kuwania viti vingine vya juu vya kisiasa kama vile vya ugavana au seneta.
So KEWOPA is basically an association of women parliamentarians that is both nominated and elected women from National Assembly and also in the Senate. So we have members of one or two members, of whom from Meru County we have two members. Our Honorable Kailemia is also our member, and today we are happy to be here to encourage women to vie into political seats.
We have plenty of challenges as ladies, particularly when we want to vie with our male counterparts. From the beginning, there is a challenge because we are mothers and we are wives at times, and there's a stereotype that whenever somebody goes out for a political seat, because you have to go everywhere, we have to go even to the bars, because even votes belong there.
I'm here, very happy to be in Meru County, to be able to come with KEWOPA in promotion of women and civil awareness in leadership and political leadership in particular. Would want to encourage, knowing that the numbers in Meru of leaders in pertaining women is quite low. We have only one elected MCA, Jennifer, Honorable Jennifer. For sure, we can do better. We can have more leaders who are elected.
Na mfadhili mmoja anatoa wito kwa